Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuweza kutembelea katika mkoa wetu na unafanya ziara ambayo lengo ni kuondoa kero ambazo wanapata wananchi, lakini pili kuboresha maisha ya wananchi, kuhakikisha hapa tunazungumzia mambo ya madawa na mifugo na mengineyo. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuweza kupita kuamua kufanya ziara hii ya siku mbili katika mkoa wa Pwani. Karibu sana. Lakini pili, upelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri kwa tume ambayo timu iliyo ambayo mliituma ije kufanya kupita hapa kwa kushirikiana na wataalamu katika ngazi ya mkoa kuweza kuangalia hii changamoto ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kibaha tuna changamoto nyingi, lakini ndio sababu sisi tuko viongozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatatua hizo changamoto. Sasa kuna changamoto ambazo umezungumzia hapa. Nafahamu kuna changamoto nyingine za mambo ya migogoro ya ardhi. Bahati nzuri kesho tukijaliwa, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Lukuvi, tutakuwa naye hapa na atakuwa na ziara vile vile ya wiki moja katika mkoa wetu, kwa tutaweza kuangalia changamoto za migogoro ile ya ardhi nyingine. Kwa hiyo nishukuru tu kwamba ziara hizi mnazofanya zitatuletea tija kubwa sana katika mkoa wetu. Sasa nikianza na swala la mifugo, ni kweli lazima tuweze kujua idadi ya mifugo iliyopo, na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tumeshaanza kufanya sensa, na leo hii asubuhi nimepata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rufiji, wameshamletea taarifa zote. Kwa wanazitayarisha vizuri, lakini amepitia haraka tu ni kwamba idadi ya mifugo ni mingi sana na wengi hata hawatambuliki, hawakusajiliwa popote. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya tathmini ya kina, uhakiki kujua mifugo iliyopo katika mkoa wa Pwani, tunafanya katika kila wilaya. Kwa hiyo tutakapopata taarifa hii, basi itatusaidia kuweza kuona tunafanya nini, tutawasiliana na wizara. Lakini kubwa tunawaomba tu wafugaji kwamba umesema vizuri, wafanye uvunaji. Lazima ufanye uvunaji kwa sababu ninaposema kwamba tuna wafugaji wengi wameingia katika mkoa wa Pwani, ina maana wametoka katika maeneo mengine. Sasa katiba yetu inaruhusu raia Mtanzania kuishi popote pale, lakini kwa msingi kwamba asivunje sheria. Sasa kama hata hao wanaoingia katika mkoa wa Pwani lazima wazingatie taratibu na kanuni zilizowekwa. Lazima kuna sheria, kuna utaratibu kwamba eneo unatakiwa na ng'ombe wangapi. Na mimi naamini kabisa ndio sababu wamekuja, kwa sababu kule walipokuwa imeonekana maeneo sasa hayatoshi. Sasa hata Pwani hapa tuna mpango mzuri wa matumizi bora ya ardhi. Kwa swala la msingi ni kuheshimu sheria. Kama eneo linahitaji ng'ombe 100, wasiwe ng'ombe 1000. Kama unaomba kibali cha ng'ombe 200, usilete ng'ombe 3000. Sasa anaofanyika, mtu anaomba kibali cha ng'ombe, anasema na ng'ombe 100, lakini unakuta analeta ng'ombe 800. Sasa hilo kwa kweli ni kitu ambacho tunasema ni kinyume cha taratibu na hatuwezi kukubali.
Viwanda vyetu hivi, kwa mfano cha TVI, tayari kinazalisha chanjo zisizopungua 7 mpaka hivi sasa hivi, ambazo mwanzo hazikuwepo. Ambazo hizi chanjo zimekuwa ni mgogoro mkubwa kwa miaka mingi kwa wafugaji. Lakini tatizo kubwa linalotupata sasa ni hizi dawa namna zinavyofika na kutoa huduma kwa wafugaji wetu. Unaweza ukaona tunarudi tena pale pale kwenye ile changamoto ya kuwatambua na kuwafikia, maana wataalamu tulionao ni wachache, lakini mahitaji ya kuweza kuwafikishia huduma ni makubwa sana. Kwa hivyo tunahitaji wataalamu hawa. Leo liko jambo nitakalowaelekeza la kuhakikisha kwamba tuna fill hii gap. Dawa sasa zipo, Tunazozalisha sisi wenyewe na tunazoziagiza. Lakini liko tatizo la namna ya kuwafikia sasa wafugaji. Kwa mfano mdondo, nikianza na mdondo tu. Mdondo zamani tulikuwa tunaagiza, hivi sasa tunazalisha sisi wenyewe hapa Tanzania na tunauza bei nyepesi na rahisi mno. Dozi ya kuku inayoweza kutibu kuku 200 inauzwa shilingi 3,500. Lakini bado wapo wafugaji wetu kuku wanakufa kwa sababu ya mdondo vijijini mpaka hii leo. Hawajui dawa watazipata wapi na watazipataje. Halikadhalika kwa wafugaji wa ng'ombe, kwamba dawa ya CBPP, homa ya mapafu ya ng'ombe, ipo, tunazalisha sisi wenyewe tayari. Dawa ya ndigana kali tunayo, zinaagizwa na sisi wenyewe pia vile vile. Zote hizi tunazo. Za utupaji wa mimba kwa maana ya brucellosis tunayo, ya chambavu tunayo, lakini wanaipataje kule vijijini? Kwa hivyo tukitengeneza mfumo mzuri kwa kushirikiana sisi wizara na ninyi mamlaka za mikoa, tunayo imani hata mfumo wetu sasa wa kuweza kuwafikia walengwa wetu utakuwa ni rahisi sana. Na sisi serikali tuko tayari, kwa maana wizara na ninyi wenzetu mlioko katika mikoa na wilaya, mtusaidie tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa karibu tuweze kuifikisha hii huduma kwa urahisi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisiseme kwa kirefu sana, niweze kukushukuru tena kwa mara nyingine na nikuombe sana ushirikiano katika kuhakikisha kwamba wizara na ninyi wa mikoa tuweze kushirikiana vyema, hasa kutatua changamoto hizi zinazohusu wakulima, wafugaji wetu kwa pamoja, ili waweze kuishi kwa amani na utulivu wakati tunaendelea mbele kujenga taifa letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.